بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bila shaka ndugu zangu wa Bomang'ombe, mmesikia maneno ya kisalafi ambayo yanatoka kwenye vinywa vya shekhe wa kisalafi. Mimi sina cha kuongezea katika aliyosema shekhe, Allah muhifadhi, zaidi ya kusema sisi insha Allah tutajitahidi kufanyia kazi nasaha na miongozo hii ambayo tumeelekezwa. Sisi daiman matulabu ilmi, daiman sisi ni matulabu ilmi, na miongozo kama hii ni miongozo muhimu sana, kwa sababu aliyotupa miongozo hii ni shekhe ambaye ana khibra pia katika dawa, ametaamali na watu wengi na jamii nyingi, hata jamii yetu pia anaijua zaidi, kwa sababu pia ni katika jamii ambazo yeye ametaamali nazo sana muda mrefu. Kwa inshallah sisi biidhnillah tutalazimiana na miongozo hii katika kuwa na subra na kupambana na kufikisha dini ya Allah, kuwalingania watu. Allah ajalie hidayah kwao na Allah tujalie thabati sisi. Lingine, namshukuru Sheikh wetu Abu Naima, leo kwa kweli amefurahisha sana na amekosha nyoyo za ndugu zake Abu Mang'ombe sana, yani shindwa kuvumilia ya maneno, acha niyaseme. Allah amlipe khairi, Allah amlipe khairi. Ile safari yake ya mwanzo alikuja ni ziara ya mgonjwa, lakini leo ndo ziara yake ya kwanza hasa ya kidawa, amekuja Bomang'ombe. Allah muhifadhi, Allah muhifadhi sana. Na biidhnillah nampa tu bishara kwamba durusu zinaendelea kwenye markazi hii na da'wa inaendelea, walillahi alhamdu. Na tunamuomba Allah tujalie tulazimiane na tudumu katika jada, hilo ndo kubwa. Tunamuomba Allah tujalie ikhlasi na tulazimiane katika jada. Ama hawa ambao umewagusia katika mahajawira na wengineo, ambao ni vijana ambao nyinyi mmewalea kama ambavyo sisi pia mmetulea, alafu wanazungumza wanaoyazungumza katika bishara ambayo tunakuelezeni, dawa yao kwa Bomang'ombe ni maita. Dawa yao inavuma sana kwenye WhatsApp, ndio inasikika sana, bali kwa wale walioko ndani ya grupu hilo. Lakini katika saha ya Bomang'ombe dawa yao maita. Amata Allahu da'watahu wa hum ahya, Allah ameifisha dawa yao na hali ya kuwa wako hai. Hawaongei tena mbele za watu ujinga wanaokuwa wanazungumza. Na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aib, tuongea nini mbele za watu? Alhamdulillah. Na hiyo ndio lengo, yani sumu wanajinywesha wenyewe pale ndani, na atakayetoka pia anakutana na dawa. Kuna maziwa huku nje, pewa sumu inakata pia inshallah. Popote vijiweni tunakutana nao, labda watu wanatukimbia, maana tukifika tukikaa wanakimbia, lakini wakikaa tu anaanza swali, he she, salamu alaykum, akiitikia tu alaykum salam, inaendelea nukta nyingine. Tunaanza nukta ya wasailu da'wa kwanza. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Yani ujumbe sasa hivi haufikishwi tena kwenye speaker tu, bali kila unayemuona ambaye anasikiliza hapa akikutana na mtu wake, jirani yake, rafiki yake, anamfikishia. Mpaka wamkaa wanapeana Wasizungumze na watu wala wasisalimie. Pia wakagombana na jamii pia, maana hawasalimii mpaka yaani wamepeana fatwa wasisalimiane, wasiitikie salamu, wakagombana na jamii pia, ikawa ni shida. Kwa hiyo wana kazi ya kufuta kila wanalolizungumza. Misimamo ambao wanapandikizana inaendelea kufutika, na tunamuomba Allah itafutika insha Allah. Lakini pia pamoja kwamba ni jambo linahitajia subra, sio la muda mfupi, kwa sababu ni misimamo ambayo imekaririwa kwa zaidi ya miaka 10. Wanakariri tu misimamo hiyo, na alhamdulillah, na harakati zao za kidawa. Tukikueleza kidogo hali unaweza mkapata faraja, kwa sababu mkisikia huko mnaweza mkafikiri ni mtu labda na watu wengi sana. Wale wazee ambao wanasoma darasa japo wanashughulishwa na biashara zao na nini, ile kundi, ule umma ulioko pale unaosikiliza darasa zile, hawana hata robo ya robo wa watu wale katika watu wazima. Sana sana katika watu wazima wao ni mmoja wawili basi, ndo darasa yake ya watu wazima. Wengine ndo kama hao mnasema vijana wametoka mbali, ambao si wa vijana wa mjini, bado wengine hawaelewi, lakini hawana umma ambao wako nao ahlus sunnah wal jamaa kwenye kusikiliza durusu, hawana. Walillahi alhamdu. Sisi tunaendelea kusoma, walillahi alhamdu. Durusu hapa zinaendelea na watu wanasogea na mistawa inakwenda na natija inaonekana. Darasa zao zimekufa, hawana darasa si ya watoto wala ya watu wazima, hawana darasa. Huo ni uhakika, huo ni uhakika. Wakienda kwenye madarasa za mahajawira watoto ni watatu, wanne, watano. Lakini ukija hapa Jumamosi au Jumapili ni umma wa watoto, vijana wanasoma, kina mama wanasoma, watu wazima wanasoma, walillahi alhamdu. Watu wanaanza kaida mpaka wanamaliza. Wao ni kunyeshana misimamo, fulani mjinga, fulani dajjal, fulani kadha. Basi hiyo ndo dawa yao, haina mwendelezo, na ni dawa imejengeka katika uongo na khiana, na dawa ya namna hiyo mwisho wake uko karibu, yani ni dawa haina safari ndefu. Kwa hiyo ni watu waelewe tu, huo ndo uhalisia wa dawa yao Bomang'ombe, na hali halisi ni shahidi ambayo ni mzuri zaidi kwa walioko nje ya Bomang'ombe. Wakifika watashangaa yale wanaoyasikia, wengine pia wamefika wanashangaa, sasa mahajawira wako wapi? Anaambia watafuti, utawaona tu, hawaonekani. Kiona kanzu imepita salafi, Kiona kanzu salafi, kutana na mtu anakutana naye kwa bashasha salafi. Hajawira yuko wapi? Ukiona amepita mtu amenuna, hasalimii, na ukimsalimia anakuambia salama, huyo ndo hajawira. Ndio shiari zao ambazo zimetangaa kwa Bomang'ombe. Lakini ukutana na mtu ukimwambia salamu alaykum, anakuambia salama, alafu huyo hasimami, haongei, au anakupita tu, huyo ni katika mahajawira. Kwa hiyo walillahi alhamdu, sisi tutaendelea kuelewesha na tunamuombea, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze. Tunamuomba Allah awaongoze. Tunamuombea Allah awaongoze. Kwa hiyo shekhe wangu, miongoni mwa miongozo ambayo tunaendelea kupita nayo ni hiyo, katika kuhakikisha ujumbe unawafikia watu, na malengo yetu ni watu waongoke, wafuate njia ya haki. Hayo ndio malengo. Haturudi, hatutaki kwao chochote zaidi ya wao kufuata ile haki. Na alhamdulillah, tangu tumeanza kubainisha baadhi ya mambo kuhusiana na hawa mahajawira, huwa tunawauliza pia kama kuna mahali tunafukia fukia, yani hapaeleweki, au kama kuna shughuli ambazo bado hazijajibiwa. Hakuna, walillahi alhamdu, hakuna mahali panapofukiwa fukiwa, mambo yote yako wazi, kwa sababu fatawa zinazosomwa ni za ahlul ilm alkibar, na lugha watu wanaosikilizishwa ni lugha nyepesi. Kabla ya wewe kutafsiri, wenyewe wanaweza kutafsiri, yani fatawa maarufa. Tunamshukuru Allah kwa hili, na tunamuomba Allah atupe thabati, atupe thabati katika hili na atudumishe katika hili. Kwa hiyo shekhe wangu, Allah akulipe kheri. Nimeona nikuelezee kidogo kwa upana Kwa sababu ni kitambo sana. Harakati kama hizi unazisikia tu Boma Ng'ombe kuna hili, lakini ndo haya ambayo tunakufikishia. Allah kuhifadhi shekhe wetu. Na ndugu zangu, baada ya kumaliza maelezo haya kumwelezea shekhe wetu na nyinyi pia, tunakuwa tumemaliza ratiba yetu walillahi alhamdu, ambayo tulianza tangu asubuhi ya kusoma kitabu chetu Ma Hiya Salafia cha Sheikh Al-Allama Abdullah ibn Abdurrahim Al-Bukhari. Ile sehemu iliyobaki biidhnillah tutatafutia muda tuimalizie. Kwa ambao watakuwa hawatakuwa karibu Boma Ng'ombe watasikiliza biidhnillah kwa njia ya tasjili na nyinginezo, lakini tutamalizia kariban insha Allah. Kwa hiyo sisi ratiba yetu inakuwa imeishia hapa. Tunakushukuru ustadhi wetu kwa kutufungia kwa nasaha zako hizi muhimu, tumezisikia na tunazifanyia kazi. Na pia nawashukuru ndugu zetu ambao tumeshirikiana nao tangia asubuhi. Tumeshirikiana nao tangia asubuhi katika kufanya khidma mbalimbali hapa. Jazahumullahu khaira, Allah walipe khairi na Allah ajalie yale waliotanguliza katika mizani ya mema yao. Na pia nawashukuru wageni wetu ambao tumekuwa nao tangu asubuhi katika ratiba zetu zile za kuanzia asubuhi. Tunaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala awajalie, awape ujira wenu, asiwanyime katika ujira wenu. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe salama salimina kama mlivyokuja, na katika yale mapungufu ambayo mmeyaona kwa ndugu zenu mtusamehe, kwa sababu sisi pia ni binadamu. Tusamehe katika yale mapungufu ya hapa na pale. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu. Tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu katika kuhakikisha tunafikisha lile ambalo tumelikusudia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah tumefika hapa. Jazakumullahu khaira. Na nahitimisha, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Barakallahu fikum. Nafikiri wageni mmeshaunganisha swala, basi sisi tunaswali insha Allah. Jazakumullahu khaira.